Kwa sababu Mungu ni wa vizazi na vizazi, ni wa majira na nyakati. Kuna majira tunasema alikuwepo Esther. Esther aliliokoa taifa, alikuwa ni mwanamke wa kawaida na ni mwanadamu kama mimi na wewe, lakini kuna sehemu alijiongeza akasema, hapana, ndani yangu kuna nguvu, kuna jambo naweza nikafanya. Na mjombake alivyomwambia Esther, ni wewe tu unaweza kutuokoa. Esther angekuwa mjinga mjinga akasema, mjomba, mimi naogopa, taifa lingeokolewa? Lisingeokolewa. Kumbe mtu analetwa kwa wakati na majira na makusudi kamili. Ukiletwa kwa majira hayo, unatakiwa kuliokoa kanisa, unatakiwa kusimama kipaumbele, kwa maana hakuna mtu mwingine isipokuwa ni wewe kwa wakati huo. Mimi sijajua kwa nini umeletwa hapa Golani, na sijajua kwa nini, sijui kama unajiuliza hivi, kwa nini mimi nimeletwa hapa chini ya mtumishi wa Mungu Ntibanyiha na Leonila. Mimi Mungu umenileta hapa nije nifanye nini? Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye anaweza akaitwa alafu akaachwa peke yake. Mungu akimuita mtu anamuita kwa ajili ya watu wengine, anaweka majibu ndani yake kwa ajili ya wengine. Sio kwamba huwezi kuomba, unaweza kuomba, lakini anapokuwepo kuhani kuna vitu vya ziada amepewa, kuna vifungo amepewa kufungua kiwepesi, kwa sababu ni majukumu ambayo amepewa yeye na Mungu. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo hakikisha katika huu wakati unasimama kwa zamu yako, wala hakuna mtu mwingine atakayesimama kwenye nafasi yako. Ndio maana ya mwanadamu na wakati wake, au